Kuhusiana na namna ambavyo sasa hivi viongozi waliopo kwenye sekta ya sanaa, usiriasi wake na namna ambavyo wanaendesha, hasa zaidi ya pale ambapo wanakugusa wewe kupitia muziki wako.
Nadhani nilikuwa nazungumzia maamuzi. Sanaa ni kazi kama kazi zingine. Kuna watu wanaweza kuwa wanafanya maamuzi labda kwa ajili ya kulinda vibarua vyao, lakini lazima wajue kwamba hayo maamuzi wanayofanya pia ni vibarua vya wengine. Tena ni vibarua ambavyo tuna invest hela nyingi sana. Umeelewa? Tofauti na yeye atakaa asubiri mshahara. Sisi tuna invest ili itulipe baadaye. Kwa lazima uwe smart kwenye kufanya maamuzi. Alafu sanaa ni maisha ya watu, ni ajira kubwa tu. Sisi tunalipa kodi kabisa, tunakatwa kodi. Kwa hiyo unapotufanyia maamuzi ambao sometimes tunaona kama ni ukurupukaji, tutahisi wewe sio mtu sahihi kuwepo hapo. Na mimi nawaheshimu, naheshimu mamlaka zote, lakini lazima turekebishane kwenye pale tunapokuwa tumekosea. Inawezekana waliona labda nimekosea, lakini kwenye hili mistake ni nyingi, ni kubwa, za kizembe, zinaonyesha kabisa kwamba watu hawakukaa chini. Umeelewa? Kwa haraka haraka tu nimetoa mfano kwamba sina wimbo unaitwa Tozo. Wimbo ambao tumejaribu connect dot kuhisi ni wenyewe, ni wimbo ambao una mwaka mmoja na zaidi, umeshatizamwa na watu zaidi ya milioni 2 na laki moja. Sasa je, wimbo na mwaka mmoja unataka kuufungia leo? Ni kwa sababu labda vitu ambavyo nimevizungumza muda mrefu, lakini this time watu kama vinawaumiza zaidi. Kwanza lazima u appreciate kwamba haya ni maono. Msanii ana maono, aliona mbali, aliona mbele mwaka mmoja kabla. Umeelewa? Lakini pia kwa sababu pia hakuna lugha ya matusi, na imani kama ni ule wimbo ambao kila mtu amejaribu kutengeneza picha. Ni wimbo ambao hauna matusi. Basi hata TCRA ilikuwepo tangu miaka hiyo. Huu wimbo umetoka hapo mpaka leo ni mwaka mmoja. Leo mnakuja kusema wimbo unaitwa Tozo, hakuna mtu anajua kuna wimbo unaitwa Tozo. Mimi sina wimbo unaitwa Tozo. Alafu hii aliyofanya maamuzi ni watu wanaohusika na sanaa. Yaani ni watu sensitive kwenye career yetu, kwenye industry yetu. Ni watu very sensitive ambao wanatakiwa kuwa very smart. Alafu wanafanya maamuzi ambao nadhani kila mtu anastaajabu. Mimi nilipokea simu nyingi na messages nyingi kutoka kwenye medias na baadhi ya wadau tofauti tofauti. Wakasema, bwana hiki ni nini? Mbona hatuelewi? Okay. Una wimbo unaitwa hivi? Sina. Una wimbo unaitwa hivi? Na kama wimbo wanaokusudia ni huu wimbo si una mwaka mmoja? Sasa mbona ni vitu ambavyo make sense. Ni nini kimetokea? All in all nadhani mimi na management yangu tupo kwenye kulifanyia kazi ili mistake za hivi zisiendelee kutokea na kuonekana sehemu ambayo tunaitegemea watu hawana umakini kiasi hicho. Yeah.
Sawa. Na mlishapokea barua rasmi kutoka kwenye mamlaka?
Mbaya zaidi ni kwamba mimi sina barua, sina taarifa yoyote. Yaani kama ambavyo watu wanaona huko ndivyo hata mimi nimeona. Wakati hiyo barua inatoka, mimi nakumbuka nilikuwa kwenye show mkoani. Nikamuuliza meneja wangu kama kuna lolote, akaniambia hebu rudi kwanza, fanya kazi and then rudi. Nikajua labda atakuwa ameshapata barua. Kufika akaniambia okay, issue ni hivi, mimi mwenyewe sina barua yoyote, hata kwenye email hatuna barua yoyote. Ulivyoona huko ndivyo ambavyo, yani walivyoona wananchi baada ya kuonekana imetoka kwenye vyombo vya habari, ndivyo ambavyo wewe umeona na mimi nimeona. Yani sisi wahusika hatuna barua, taarifa yoyote wala wito wowote.
Tuliona ile barua inakwenda kwa vyombo vya habari kwamba visicheze wimbo huo, lakini kabla ulikuwa unachezwa.
Yeah. Ni wimbo ambao nimesema tukizungumza tu upo kwenye mitandao, ni wimbo ambao una mwaka mmoja na zaidi. Kama ni wenyewe huu ambao tunaufikiria. Umeelewa? Una zaidi ya mwaka mmoja. Sasa ina maana watu zaidi ya milioni 2 wameshausikiliza na kuutazama.
Mwaka mmoja umeisha, unakuja kufungia wimbo ambao ulitoka mwaka mmoja nyuma.
Sawa, tumekusikia Nay, tutasikia pia upande wa mamlaka zinasema vipi, lakini pia kuna wimbo mwingine una mwaka mmoja. Huo wimbo nahisi kuna sauti zako, Mpunguze, wimbo wa Tundaman pamoja na Young Lunya, kuna sauti zako kule?
Yeah, kuna sauti yangu kwenye chorus. Yeah.
Na kipindi unarekodiwa wewe unatajwa kwamba ni miongoni mwa waliokuwepo, kwa hiyo uliona picha zima la uandaaji wa kazi.
Yeah, nilikuwepo wakati wimbo unatengenezwa. Yeah, sure. Hii sio
Okay, biti ya wimbo wa Mpunguze na wimbo wa Starehe uliofanya na Juma Jux unatoka kwenye album ya Rais wa Kitaa zina ushabihiano, kuna kufanana.
ni beat moja. Yeah, ni beat moja, hazina ushabion. Ni beat moja.
Nini kilitokea?
Mimi nilipenda beat.
Unatuhumiwa kwamba ulienda ukalazimisha kuchukua biti ya wimbo wa Tundaman.
Beat sio ya Tundaman. Beat ni ya T-Touch. T-Touch ndio ameproduce. Beat ni yake producer. Sisi huwa tunaimba tu. Otherwise na wewe labda huo kuna kitu ulipiga kwenye beat, unasema hii beat tulifanya mimi na producer. Lakini kama ni production ya producer fulani, hiyo ni production ya fulani, sio ya kwako wewe. So ile beat, mwenye haki na beat ambaye mimi na yeye labda tunatakiwa kurumbana, kuvutana, sijui nini, kama tungekuwa tujamalizana ni Touch. Mimi niliona nyimbo inafanywa pale, nikapenda beat. Tunda namjua, ni mshikaji wangu, nishafanya naye nyimbo karibu 4-5. Zina miaka 5 ndani hajawahi kutoa. Kwa hiyo nikajua kabisa Touch ametengeneza beat kali, lakini huyu namjua hii nyimbo haitotoka. Umeelewa? Kwa sababu ya vitu vyake akachukua ameweka ndani, lakini sisi tuko serious na muziki. Ndio kazi yetu. Bila muziki hatuishi. Vitu haviendi. Umeelewa? Nikajaribu kuongea na Touch. Touch akasema, oh, unajua Tunda kafanya nini? Sijui nini, kompyuta ya Touch naijua password, najua kila kitu.
Ndichosema Tunda.
Siku nikaenda nikachukua beat, nikaenda kufanya sehemu nyingine, nikaingiza vocal, nilivyomaliza kwa Jux, weka pale kila kitu, nikamwambia wewe Touch, mimi nimemaliza kazi yangu. Sasa wewe utajua nini unafanya, ila mimi nimemaliza. Ila ustaarabu niliofanya, ningekuwa sio mstaarabu endapo ningeanza kutoa kabla ya Tunda, kati yeye ndio ameanza kufanya huu wimbo. Nilicho make sure ni make sure kwamba lazima aanze kutoa wimbo wake, mimi nije nitoe baadaye. Umeelewa? Umeona wimbo wake una mwaka, it means hata mimi huo wimbo nimekaa nao labda una miezi 9 au miezi 10. Umeelewa? Kwa hiyo nilikaa nao naivumilia, subiri atoe, baadaye uje utoke, kwa sababu hivyo vitu vinafanyika na ni vitu vya kawaida. Beat ikiwa kali watu wanafanya. Tumeona yani nyimbo nyingi sana zimefanyika hivyo. Beat moja unasikia watu wameimba watu karibu 6, 7, 8, 9, 10. Tena nyimbo za huwa zikihit ndio inakuwa noma kabisa. Ila mimi nilipata bahati ya kwanza kusikia studio. Nikasema okay, mimi naweza nika-add kitu pia. Pia tunaipa value ile beat ya producer. So sio mbaya, lakini yeye akilalamika, umeona mtoto bwana.
Sasa joke aside, mlizungumza kistaarabu mkaelewana namna ya kupata beat kutoka kwa T-Touch.
Yani mimi na nani?
T-Touch kwamba T-Touch inahitaji beat, mkazungumza mkaelewana, tukiondoa stories za kwamba unajua password ya kompyuta na nini.
Ya mwisho siku nilivyofanya nilivyomaliza, nilimwambia nimeshafanya hii hapa na wewe unatakiwa kufanyia mixing. Mimi nimeshafanya, na utaratibu ni lazima ulipe studio. Mimi nilichofanya nikamlipa hela yake. Nikamlipa Touch kibunda chake, nikamwambia nimefanya hiyo beat, but siwezi kuvunja sheria. Siwezi kuharibu muda aliotumia studio kumuita msanii mwenzake wakafanya. Mimi mwenyewe pia kuna sauti nimeweka. Akiitoa yeye baadaye mimi nitakuja nitatoa. Kwa hakuna kitu ambacho kitakuwa kimeharibika, kwa sababu nyimbo zinatoka remix, zinatoka sijui nini, beat inagaiwa na fulani, huyu anaimbia, yule anaimbia. Iko hivyo. Kikubwa ni muziki mzuri. Kikubwa kutia radha zaidi kwenye beat. Hit song huwa inazaa hit song. Kwa hiyo akasema Touch akasema haina shida kwa sababu beat ni mali yake. Ya, ila ningechukua wimbo wa Tunda, hiyo ilikuwa ni kesi nyingine.
Kwa kesi kweli.
Kabisa.
Tunaiona hali.
Yeah.
Sawa sawa, wewe umemshirikisha Runtown. Nikawaza, Nay, ulikaa muziki wako ukauona upite kwenye soko hilo?
Muziki ni biashara. Mimi ni mmoja kati ya wafanyabiashara wa muziki. Na ndio maana nipo mpaka leo nafanya vizuri na nitaendelea kufanya vizuri kwa sababu bado nafanya muziki na naujua huu muziki. Mimi nimejaliwa moja kati ya vitu vichache ambavyo wasanii huwa wanajaliwa, mimi nimejaliwa kuweza kurap na kuimba. Nikirap watu wanapenda, nikiimba watu wanapenda. Nikaona msanii kama Runtown ambaye Ana hit Afrika nzima na dunia. Nimepata nafasi ya kufanya naye collab. Nawezaje kuupa thamani wimbo? Kuna design ya mimi ku shift kutoka kwenye muziki ambao watu walikuwa labda wanategemea kusikia kufanya kitu kingine ili kikubali kikawe ni kitu kipya, maybe ikawa ni njia nyingine ya kwenda huko. Kwa nilijiongeza kwa staili hiyo. Yeah.
Shukrani sana kwa time yako Nay wa Mitego. Unajua rais anahitaji kupumzika. Lakini rais wa kitaa ambaye analindwa na mtaa tu, huhitaji security.
Mimi mtaa unanilinda. Sihitaji security. Sometimes huwa inatokea kufuatana na mazingira, unaona kabisa hapa inahitaji kuwa na security, but mimi mtu wa watu bwana. Mimi naamini watu wananipenda kwa sababu wanaamini katika mimi, mimi naamini katika wao. Sidhani kama nahitaji maulinzi mengi, mambwembwe mengi. Ya ukinivamia popote labda kusiwe na watu. Ukiwa na watu hutoboi. Hata kama siwajui. Wakishajua huu ni Nay, ndo rais wao, ndo msemaji wao, ndo mchizi wao, ndo mtu ambaye anampenda, toboi.
Rais wa kitaa Nay wa Mitego, tumeshukuru sana kwa time yako. Nice to meet you. Hii hapa ni TZ Trends, zote kubwa zenye uzito na thamani ya burudani tutakusogezea. We out.